Miongoni mwa makosa ambayo tunayoyafanya sisi ambao tunaosali, almururu baina almusalli wasutrati, ni kupita mbele ya mtu anayesali na kupita kwenye sutra ambayo imewekwa na yule mwenye kusali. Wapenzi katika imani, Muislamu anapokuwa ameingia msikitini, wakati anataka kusali sala ya sunna, anatakiwa aweke sutra mbele yake. Katika baadhi ya misikiti, unapoingia kwenye misikiti ile unapata kuna vibao ambavyo vimewekwa, vibao kama vile vibao kwa yule ambaye mwenye kutaka kusali katikati ya msikiti, nyuma ya msikiti, huwa anachukua kile kibao anaweka mbele yake, inakuwa ile ni sutra. Hata mtu akipita mbele ya kile kibao hakuna makosa yoyote kwa yule ambaye atakuwa anaswali sehemu kama ile, kwa sababu itakuwa hajamuharibia swala yake. Lakini kuna baadhi ya misikiti hakuna vibao kama vile. Kwa hiyo unapoingia msikitini ikawa unataka kuitekeleza ibada ya sunna, unatakiwa uwe karibu na nguzo ya msikiti iwe kama sutra yako, au unatakiwa uwe karibu na ukuta wa msikiti iwe ndiyo kama sutra yako. Lakini leo maal asafi shadid, unaweza kukuta vibao kama hivi vimewekwa katika nyumba za Allah subhanahu wa ta'ala, lakini mtu anaingia ndani ya msikiti anaswali katikati ya msikiti bila ya kuweka sutra, watu wanapita mbele yake. Kuna wengine hawajui yale madhara na dhambi zinazopatikana kwa yule mwenye kupita mbele ya mtu ambaye anayesali, lakini kuna wengine wanafanya kusudi na kibri na jeuri kupita mbele ya mtu yule ambaye anayeswali. Wapenzi katika imani, ningependa tuangalie Mtume sallallahu alayhi wasallam jambo hili kalizungumzia vipi kwa yule ambaye atapita mbele ya watu ambao wanaosali, na wala akiambiwa hataki kuambilika, na wala akiambiwa wala hataki kusikia chochote. Qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, amesema Mtume wa Allah, rehma na amani zimshukie yeye, lau ya'lamu almaru baina yaday almusalli madha alayhi, lau engejua yule mwenye kupita mbele ya mtu anayeswali ni dhambi kiasi gani ambazo anazozipata juu yake, lakana an yaqifa 40 khairan lahu, ingekuwa kusimama kwake 40 ni bora kwake yeye, min an yamurra baina yadaihi, kuliko kupita mbele ya mtu ambaye anayeswali. Hii inaonyesha wazi ya kwamba yule ambaye anayepita mbele ya mtu anayesali kuna dhambi kubwa ambazo anazozipata, kuna madhara makubwa ambayo anayoyapata ndani yake. Qala Abu Nadri, amesema Abu Nadri, la adri aqala 40 yauma, sikumbuki kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam alisema ni kusimama siku 40 kwamba ni bora kwake kuliko kupita mbele ya mtu anayesali, au shahran, wala sikumbuki kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam alisema ni miezi 40, kwamba kusimama miezi 40 ni bora kwako wewe kuliko kupita mbele ya mtu ambaye anayeswali, au sanatan, wala sikumbuki kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam alisema ni kusimama miaka 40, kwamba ni bora kwake yeye kusimama miaka 40 kuliko kupita mbele ya mtu ambaye anayeswali. Sasa angalia yale matatizo ambayo tunayojiwekea mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, kwa jambo ambalo ni dogo tu. Ungemsubiria mtu yule amalize kusali ndiyo utoke ushike safari zako, lakini leo Unakwenda kujibebea madhambi na madhara na matatizo mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala kwa kupita mbele ya mtu ambaye anaiswali. Hadithi hii imepokewa na Al-Bukhari kwa nambari 510, Muslim kaipokea kwa nambari 507. Sheikh Albani kaisahihisha hadithi hii fi Sahihi al-Jami, utaipata kwa nambari 5337.